Yanga oye! Yanga oye! Kweli Durban kumechangamka. Mwenyekiti alidokeza hapa wakati nasalimia, nisiwasahau pia kuwasalimia vile ambavyo mmezoea kusalimiana. Kunjani. Kunjani. Sasa somo liliishia hapo, sijui inaendeleaje huko mbele, lakini naamini tumeelewana. Habari za asubuhi ndugu zangu, mashabiki, wanachama na wapenzi wa klabu yetu Young Africans. Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuamsha salama na kutukutanisha leo hapa. Mtoto mwache aliye tu. Jua watoto ni malaika. Unaweza ukasikia kilio kumbe anashangilia Yanga huko. Nianze kwa kuitambulisha meza kuu ambayo tuko nayo hapa mbele. Kwa heshima kubwa nianze kumtambua mkurugenzi wetu wa matawi na wanachama wa klabu yetu Young Africans, kaka yetu Ibrahim Samuel. Ningeomba usimame na wasalimie wanachama wako. Piga makofi kidogo jamani mkurugenzi wetu. Lakini pia napenda kumtambua uwepo wa mwenyekiti wa tawi letu la Yanga Durban hapa Afrika Kusini, kaka yetu Muhammad Hassan. Simame. Lakini pia tunaye makamu mwenyekiti wa tawi hili la Yanga Durban hapa Afrika Kusini, kaka yetu Maganga. Naomba pia usimame uweze kusalimia wanachama. Sambamba na viongozi hao wa juu, tunaye pia katibu wa tawi dada yetu Angela Limo. Tunaye pia msemaji. Unajua hapa nilisita kidogo kutamka. Naongea vizuri, msemaji wa tawi. Umeandika msemaji wa Yanga, sasa umenitisha. Tutambue pia uwepo wa msemaji wa tawi letu ndugu yetu Yusuf Ali ambaye yuko hapa mbele. Lakini wa kipekee kabisa tutambue sponsors wetu au wadhamini wetu ambao ndio wamefanikisha zoezi letu la siku ya leo, na si wengine ni benki namba moja, benki bora kabisa ya NBC. Na nianze kutambua uwepo wa ndugu yetu Edwin Mosha kutoka NBC. Lakini sambamba na Edwin Mosha ameongozana na Madam Priska Ngo. Priska, naomba usimame. Mwaliko wa Ibra. Ndugu zangu mashabiki na wanachama wa klabu yetu ya Young Africans, kwanza tujipigie makofi mengi kwa kuwa mashabiki na wanachama. Makofi haya ni kujipongeza kwa sababu sisi ni mashabiki na wanachama wa klabu bora zaidi Afrika hivi sasa. Na tunaposema ukubwa wa Young Africans hivi sasa barani Afrika, moja ya vielelezo vya kuthibitisha hilo ni hili tukio ambalo tunalifanya hapa Durban siku ya leo. Hii ilikuwa ndoto ya miaka mingi, kizingatia klabu yetu sasa hivi inakwenda kutimiza mwakani inshallah 90, sasa hivi tuna miaka 89. Ilikuwa ndoto ya muda mrefu kuona Young Africans inatapakaa kwenye bara lote la Afrika. Na sasa hivi tunapozungumza, timu yetu makao makuu ni Dar es Salaam, Tanzania, lakini hapa Afrika Kusini si tu kwamba tuna mashabiki, tunao wanachama ambao katiba ya klabu yetu inawatambua. Tujipigie tena makofi sana. Naamini mmeanzisha hili na kuna wengine wataiga, na wakiiga, mwenyekiti, hii klipu itunzwe vizuri. Siku watakayoiga nyie mwe mnashare tu kwenye magrupu ya WhatsApp kwamba klabu kubwa ilianza, wengine mkafuatia.
Kwa kufungua hafla yetu sasa, nichukue fursa hii kumkaribisha mkurugenzi wetu wa matawi na mashabiki, kaka yangu Ibrahim Samuel, kuja kutufungulia hafla hii.
Tabulele, Tabulele. Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha hapa salama. Leo ni siku kubwa mpya na ya kihistoria kwenu nyinyi wanachama na mashabiki na wapenzi wa Young Africans hapa Durban, Afrika ya Kusini. Ni siku maalum kabisa ambayo inakwenda kuongeza thamani mpya kwa klabu yenu, lakini na kwa nyinyi supporters na wanachama wa klabu yenu. Siku ya leo inakwenda kuendeleza mjumuisho wa matukio mbalimbali katika kuonyesha maana halisi ya transformation ya klabu yenu. Klabu hii ambayo mwakani kama alivyotangulia ndugu yangu Ali Shabani Kamwe kuambia itafikisha miaka 90. Katika hii miaka 90 klabu hii ilikuwa ndani ya mwaka mmoja inakusanya shilingi milioni 10 kama ada za wanachama. Mwaka mmoja. Lakini kwa mfumo wa mabadiliko ambao klabu hii umekwenda kuupitia na kuwarasimisha washabiki kuwa wanachama, sasa hivi klabu hii toka programu hii imeanza tayari na uwezo wa kutengeneza zaidi ya bilioni 2.5 tangu mwaka 2022. Sasa kufika hapa Durban na kuweza kuwarasimisha wapenzi na wanachama na mashabiki wa klabu hii kubwa zaidi barani Afrika kuwa wanachama rasmi wa klabu yao na kuwazindulia tawi, maana yake hii ndio maana halisi mnaosikia Yanga inafanya mfumo wa mabadiliko. Yanga imetoka kwa mwenyekiti na kuwa na rais. Yanga imekuwa na idara mbalimbali pamoja na wakurugenzi pamoja na idara rasmi. Yanga sasa ikafikia hatua mpaka kudhulumiwa goli na Mamelodi. Huu ndio mfumo halisi wa mabadiliko. Mfumo huu nimeanzia huko ili muweze kuuelewa. Matunda yote mnayoyaona sasa hivi, matunda yote mnayoyaona ni ya mfumo wa mabadiliko, ndio matunda yake, na yameanza kwa sababu ndio huko stage ya tatu. Sasa hivi tumefika kwenye kuthaminisha klabu yetu. Sehemu hii ya kuthaminisha klabu yetu ni muhimu zaidi kwa sababu hawa washirika wa kibiashara mnaowaona wakitaka kuja kufanya biashara na sisi watakuuliza una wanachama wangapi? Wangapi wako hai, wangapi hawako hai? Maswali rahisi tu. Mtu anajua hii ni sehemu yangu, ni sehemu sahihi ya kuwekeza kibiashara ama sio sehemu sahihi. Kwa hiyo washirika wetu wote wa kibiashara tulionao wamebezi hapo. Leo hii mnaona tuko na benki ya NBC hapa. Ni sehemu ya mfumo wa mabadiliko kuruhusu ushirikiano wa taasisi nyingine ikiwemo NBC kama taasisi ya kifedha. NBC mnajua ni benki kongwe. Ni benki namba 1 Tanzania kuanzishwa. Kwa hiyo kushirikiana na benki kongwe namna hiyo na kubwa kwenye masuala ya kimichezo, nadhani mnaweza kuona ni mafanikio ya kiasi gani. Kwa hiyo siku ya leo hapa Durban kuwa na tawi rasmi ya Young Africans Sports Club lenye wanachama ambao watakuwa wanatambua mchango na thamani ya klabu yao kwa vitendo, ni siku kubwa sana kwenye maisha yenu ya kihistoria. Siku hii itakuwa ni alama kwenu, itakuwa ni alama kwa vizazi vyenu vitakavyokuja kupita hapa, kwa sababu haitokuja kufutika tena. Tayari Durban ishakuwa na tawi, tayari Durban ishakuwa na wanachama hai ambao akitoka hapa leo akasema tunamtaka Aziz Ki, anasimama na kadi na kalipia ada. Akisema leo tuna AGM, Annual General Meeting, Durban mnatoa wawakilishi watano wanakuja kwenye mkutano mkuu wa klabu kama tawi. Lakini leo mngebaki kuiona Yanga kwenye TV, kwenye mitandao ya kijamii pasipo kushirikishwa. Kwa hiyo mfumo huu unawasogeza karibu na klabu yenu. Katika kuhakikisha inawasogeza karibu na klabu yenu, uongozi huu ulio chini ya Mhandisi Hersi Ali Said ukaona ni vema zaidi kuwapa washirika wengine nafasi.
Maana yetu ni kwamba leo ukitaka kujisajili utakuja klabuni tutakusajili. Lakini sisi hatuwezi kuja Durban hapa kila siku. Tunahitaji watu kama NBC ambao tukiondoka hapa watu hawa watabaki kukupeni huduma. Yaani ukiwa na kadi yako ya benki ya NBC, ukienda ATM wakati unatoa, unavyoiona ile logo yako ya Yanga, unaona picha ya rais wako huyu hapa. Unaona picha ya Ally Kamwe hii hapa. Unaona picha ya mkurugenzi. Yaani una feel kwamba unahisi kwa uhalisia wake wewe ni sehemu ya ile jamii au familia ya klabu yako. Sasa hivi vitu vinaendana na juhudi na jitihada na utayari. Na mimi nichukue fursa hii kuwapongeza sana kwa kuacha shughuli zenu zote, kujitokeza kwa wingi na kuhakikisha kwamba mnaichangia klabu yenu na kuja kwenye shughuli rasmi ya kurasimisha tawi hili la hapa Durban. Yanga oye! Yanga oye!
Sisi kama benki ya NBC tunajisikia furaha sana na tunajisikia heshima kubwa kuwa sehemu ya mafanikio ya soka la Tanzania. Kwa hiyo niwapongeze sana wanachama wa Yanga Afrika ambao mpo hapa Durban kwa kitu hiki ambacho mmekifanya hii leo. Tujipigieni makofi jamani. Vile vile nitumie fursa hii kumshukuru mkurugenzi wa matawi pamoja na wanachama wa Yanga Mr. Ibrahim Samuel pamoja na mwenyekiti wa wanachama wa klabu ya Yanga ambao wanaishi Durban pamoja na meza yote kuu, lakini vile vile na wanachama wote wa Yanga Africa ambao mpo hapa Durban kwa hii shughuli kubwa ambayo mmeifanya. Sisi kama benki ya NBC leo hatuna mambo mengi, lakini kikubwa ambacho kimetuleta huku ni kuendelea kukusanya wateja wetu wapya, lakini vile vile kuendelea kutoa kadi zetu ambazo kwa nyie washabiki wa Yanga tunayo kadi bingwa ya Yanga, lakini vile vile tunazo account ambazo zinawafaa Watanzania ambao wanaishi nje ya Tanzania, whether wanafanya kazi au wako kimasomo au wanafanya shughuli yoyote ya kujikimu. Tunayo bidhaa yetu ambayo inaitwa Twiga Diaspora Banking ambayo sisi kama timu ya NBC tupo hapa South Africa na especially kwa hapa Durban tupo kuanzia jana tukiendelea kusajili wateja wetu na kuwafungulia akaunti yetu ya Twiga Diaspora Banking, lakini vile vile tutaendelea kuwepo mpaka kesho. Na kwa ufupi tu bila kuwapotezea muda, akaunti yetu hii ya Diaspora Banking, Twiga Diaspora Banking, ukiwa unahitaji kuifungua unatakiwa tuwe na working permit au residence permit ya nchi husika. Kwa hapa South Africa nadhani tunazifahamu wote, lakini vile vile kwa nchi ambazo zinahitaji visa tunahitaji uwe na visa yako, lakini vile vile kikubwa kuliko yote tunahitaji uwe na passport ya Tanzania. So hivyo ni vitu ambavyo vinakufanya uweze kuwa na account ya NBC ya Twiga Diaspora account. Lakini vile vile tutahitaji uwe na picha mbili za passport size, na timu yetu ya diaspora iko pale nyuma inaendelea na huo utaratibu wa kujisajili. Lakini vile vile kwenye ukiwa mteja wetu wa mwenye akaunti ya diaspora ya NBC kuna faida mbalimbali ambazo zinakuja ukiwa mwanachama wa NBC ukiwa na hii akaunti ya Twiga Diaspora Banking. Kwanza inakuja na benefits za funeral. Tunaamini tulio wengi ambao tuko nje ya Tanzania tupo tunapambana na maisha kwa namna tofauti tofauti. So tunazo funeral benefits. Ikitokea mteja wetu wa benki ya NBC mwenye akaunti ya diaspora amefariki au ametangulia mbele za haki, tunayo funeral benefit ya shilingi milioni 3 kwa mteja wetu wa NBC ambaye atafariki lakini alikuwa ni mwanachama wetu hai au mteja wetu hai mwenye akaunti ya diaspora account. Lakini vile vile kwa partner wake au spouse wa yule mteja ambaye ana akaunti ya diaspora banking, yeye anakuwa na tunampa milioni 2.5 kama kumshika mkono ya pole. Lakini vile vile tunakuchangia Shilingi milioni 6 mpaka milioni 6 ili kusafirisha mwili wa mteja wetu kurudi Tanzania. Hizi zote ni sifa au faida ambazo unakuwa nazo ukijisajili ukawa na hii akaunti ya Twiga Diaspora account. Lakini vile vile kwa ninyi washabiki wa Yanga tunayo kadi bingwa. Tukikufungulia akaunti sisi kama sio wale, yani sisi hatuko kama wale wengine. Tukikufungulia akaunti tutakupa na kadi yetu ya kadi bingwa ya Yanga hapo hapo. Kwa hiyo kwa leo waliofungua akaunti tutazigawa kadi hapa. Nadhani mkurugenzi wetu wa mashabiki na wanachama atatusaidia zoezi hilo kwa wale ambao wameweza kusajili na kufungua akaunti ya Twiga Diaspora account. Na tunafahamu kadi yetu ina faida mbalimbali kama ambavyo tunaona hapa kwenye tangazo letu. Unaweza ukafanya malipo mbalimbali mtandaoni, lakini vile vile unaweza ukaichangia timu yako ile membership fee ya Yanga, ukaisaidia timu yako kwa kutumia hii kadi ya NBC. Lakini vile vile imekuwa embedded na teknolojia ya N-card. Kwa maana ya kwamba ukirudi Tanzania yale malipo yote ya TEMESA unaweza ukafanya, kwa mfano kuvuka kivukoni, mwendo kasi, malipo yote, kuingia uwanjani unaweza ukalipia ukiwa na hii kadi bingwa ya NBC. Kwa hiyo niendelee kuwakaribisha Watanzania wote ambao wanapatikana na wanaishi hapa Durban. Timu ya NBC ya Diaspora account itaendelea kuwepo hapa mpaka kesho.
Lakini hii itatuwekea wepesi moja kwa moja. Na hii NBC hata wale wenzetu wale si mnawajua wale kule tuambie kwamba NBC wapo waje. Ni vizuri kwa sababu inamsaidia kila mmoja. Na bahati nzuri ni kwamba mimi mwenyewe ni katibu wa Tanzania Durban. Kwa hiyo swala la NBC tutapeleka kwenye group la chama, ni jambo muhimu, litafika inshallah. Jambo lingine napenda kama sisi Durban, kwa niaba ya mwenyekiti tumpongeze sana Ally Kamwe kwa kazi anayofanya jamani. Makofi tafadhali. Sio jambo jepesi, mnaiona ni vita. Kuisemea timu sio kazi rahisi. Ni vita hasa timu ikiwa na mafanikio. Wale wenzetu wale hawapendi mafanikio ya Yanga. Kwa hiyo tumsifu sana. Vita sio ndogo. Sitokuwa na mengi sana isipokuwa naomba tuendelee kuiunga timu yetu mkono. Wale tuliochukua kadi tuhakikishe kadi zetu zitakuwa zinalipiwa, kwa maana tukiwa tunazilipia ndio uhai wa timu. Na wale ambao hatujapata nafasi tunaomba tukahamasishe ndugu zetu kule waje wachukue kadi. Timu ni ada za timu. Timu inaendeshwa kwa mchango ya wanachama. Hakuna mtu unaoshusha pesa, sisi ndio tunaichangia timu, na ndio maana tumeambiwa sisi ndio sauti ya timu. Kwa hiyo michango yetu ndio sauti. Kwa tujitahidi sana kuichangia timu yetu.
Tumepandisha video moja kwenye mtandao wetu wa Instagram wa klabu yetu ya Yanga, namna ambavyo mlikuwa mnawasili. Mshapitia pitia Instagram mmeiona eh? Mmepita eh? Moja ya comment ambayo nimeisoma hapa sasa hivi, mtu mmoja akasema hii Yanga kubwa kwelikweli, kama wanachama tu wanashuka na marenji hivi, huyu Magoma anatafutia nini sisi? Anatafuta rohoni. Kama watu wana raha wanawasha marenji yao wanakuja kwenye kuzindua tawi, hebu watu wache kidogo, watu tu enjoy maisha vizuri. Sasa twende kwenye tukio lenyewe ambalo limetukutanisha hapa, tukio la kwenda kuzindua sasa tawi letu hapa Durban. Tupate sasa picha ya kumbukumbu, na kwa sababu Yanga hatuna jambo dogo.
Kuna jambo ambalo napenda niwaelezee kidogo. Mkutano huu mnauona leo hii hapa, yuko mwenzenu mmoja ambaye kwa hivi sasa hayupo, anaitwa Bwana Ahmed. Ameshiriki kwa zaidi ya 1000% kuhakikisha leo wote tunakutana hapa. Na kwa heshima hiyo hiyo ambayo ametupa sisi wana Yanga wa Durban, kama ndugu zake, kama rafiki zake, kama jamii zake, Kwa kujitoa kwa hali na mali kuhakikisha zoezi hili linafanyikiwa mbali na washirika wetu wa biashara ya NBC, benki ya NBC. Naomba familia yake iko hapa, itakuja kupokea kadi yake kwa niaba kama heshima yake kwetu sisi. Najua sio kiongozi wa tawi na aliomba aendelee kuwa supporter mzuri, lakini familia yake iliyopo hapa ipokee kadi yake. Naomba hao watakuwa wa kwanza, alafu tutaendelea. Yanga oye! Mmeridhia wananchi? Haya basi, naomba familia yake
Mwenyekiti, inabidi uwakilishe tawi, na ndio sababu hawa watu wote hawa uongozi wanasema ni dhamana. Hiki asante, karibu. Klabu yao kutoka kwenye chimbuko mwaka 1900. Taarifu pia huduma bado zinaendelea kutolewa hapa. La mwisho, rais wa klabu yetu alitualika tarehe 28 twende kule Free State, tuna mechi dhidi ya Kaizer Chiefs kwenye Toyota Cup. Tunavyojinasibu ukubwa wa klabu yetu, litakuwa jambo la ajabu mechi ile ikachezwa hakuna mashabiki wa Yanga uwanjani. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwaomba na mwenyekiti na uongozi wako ambao uko madarakani, hii ikawe kazi yenu ya kwanza ya kuihudumia klabu yenu. Mhamasishane, mhimizane, twendeni tukaishangilie timu yetu kule Free State tukicheza mechi na Kaizer Chiefs siku ya tarehe 28.